Nchi zaidi ya 50 zinazounda Umoja wa Posta barani Afrika PAP kwa kushirikiana na Umoja wa Posta Duniani UPU wamekutana mkoani Arusha kwa lengo la kuongeza ujuzi wa usalama mtandaoni ili kuweza kuboresha huduma za mashirika hayo. Posta Master mkuu wa shirika la Posta Tanzania Macris Daniel amesema Tanzania ipo salama kwenye huduma za usafirishaji kupitia posta, na siku za hivi karibuni walikamata baadhi ya watu waliojaribu kutumia huduma hizo kusafirisha madawa ya kulevya. Hivyo mafunzo hayo ni muhimu katika kuimarisha wataalamu wa shirika hilo.
Jina langu naitwa Macris Daniel Mbodo, ni Posta Master mkuu wa shirika la Posta Tanzania. Kama alivyozungumza kiongozi wangu, naibu katibu mkuu wa wizara yetu ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, tuko hapa kwa semina ya siku 3 ya wakuu wa idara za usalama za posta zote za Afrika. Mafunzo haya yameandaliwa na Umoja wa Posta Duniani ili kuwajengea uwezo wakuu wa usalama wa posta zote za Afrika na kutengeneza mazingira wezeshi kwa posta hizi za Afrika kutafuta viwango vya ubora vya kiusalama katika huduma zote tunazozitoa. Ifahamike ya kuwa huko nyuma tulikuwa tukitoa huduma za kizamani, lakini baada ya mabadiliko ya teknolojia posta zote za Afrika zina struggle kubadilisha mifumo yake na uendeshaji wake wa kutoa huduma kwa wananchi, tukiwemo Tanzania. Kwa sasa wala hakuna chochote ambacho kimetokea kwamba ni cha hatari. Mtandao wetu wa biashara mtandao, mfumo wetu wa biashara mtandao tumeutengeneza kwa kushirikiana na Umoja wa Posta Duniani. Ni mfumo ambao umeunganishwa na domain, mifumo ya Umoja wa Posta Duniani. Umekidhi viwango vyote vya usalama kwa sababu ni wenyewe wenye dunia yao ambao wametusaidia katika utengenezaji wa mfumo huu. Kwa hiyo hakuna vitu vyovyote hatari vinavyoonekana kwenye mfumo ule wa duka mtandao. Lakini tunachokisema ni kwamba kinachofanyika hapa, tunaitazama posta yote kwa ujumla wake katika huduma zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ndio maana wataalamu wa Umoja wa Posta Duniani wako hapa kwa ajili ya kufundisha Afrika yote ili kuhakikisha kwamba yeyote atakayefuzu katika vigezo vyote vya kutoa huduma kwa wananchi atapata cheti cha kutambuliwa rasmi. Na sisi tuko hapa kuhakikisha tunafuata taratibu hizo. Kubwa tu niseme kuna watu walijaribu kidogo kufikiri mtandao wa posta unaweza kutumika kusafirisha madawa ya kulevya, lakini kimsingi imeshindikana. Kwa kuwa walipojaribu tuliwakamata na kushirikiana na mamlaka husika, mamlaka kudhibiti na kupambana na madawa ya kulevya, na wakaendelea kushughulika nao. Kwa naomba nitumie fursa hii kuambia Watanzania, posta si mahali salama pa kusafirisha dawa za kulevya. Tumejiandaa kikamilifu, tuna vifaa vya kisasa vya kubaini, na tukibaini hatua kali zinachukuliwa dhidi ya hao. Asanteni sana.
Mimi kwa jina naitwa Mohamed Hamisi Abdullah, ni naibu katibu mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Training hii inalenga kuwafundisha mbinu bora na mbinu sahihi za namna kuendesha huduma zetu za posta hapa nchini. Na training hii inajumuisha nchi takriban zaidi ya 50 kwenye bara letu hili la Afrika, na hapa tupo na washiriki zaidi ya 80 ndani ya workshop hii. Na lengo kubwa la training hii ni kuhakikisha kwamba huduma zetu tunazozitoa za posta zinakuwa zina viwango kwenye usalama na kuweza kujenga uaminifu kwa wale wateja wanaotumia huduma hii ya posta. Kwa hiyo sasa na kikubwa kwenye training hii kwamba nchi kama nchi ikishamaliza training hii inatakiwa ifaulu. Ikishafaulu kwamba nchi itakuwa inapata certificate, cheti ambacho kitakuwa ni cheti cha kimataifa ambacho kitakuwa kinatambulika kwamba nchi yetu ya Tanzania ni salama kwa kutoa huduma zetu hizi za posta.
Security is a necessary ingredient for providing high quality services that create value to customers and retain their confidence. At PAPU, we attach great value to postal security matters as seen through the work of the Union's Operations and Technology Committee, which urges member states to participate in the implementation of the UPU S58 and S59 project.